Mheshimiwa Hamadi Salim Maalim, mbunge wa Kojani, sasa aulize swali lake.
Uvuvi ni moja ya vipaumbele vinavyosaidia kusukuma maendeleo ya wananchi wengi Tanzania, na Tanzania ni miongoni mwa nchi maskini duniani. Je, serikali ya awamu ya tano imejipangaje kuwasaidia wavuvi wadogo?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, tunaomba kujibu swali la Mheshimiwa Hamad Salim Maalim, mbunge wa Kojani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maendeleo ya usimamizi shirikishi wa uvuvi kusini magharibi mwa bahari ya Hindi ambao unatekelezwa Tanzania bara na visiwani. Mradi umelenga kuboresha utawala bora kwenye jamii za wavuvi, kusaidia mitaji, kutoa elimu ya uvuvi endelevu na kuboresha miundombinu ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania katika maana ya Tanzania Agricultural Development Bank na dirisha la kilimo katika Benki ya Rasilimali ili kutoa fursa ya kupata mikopo kwa ajili ya kununua zana za uvuvi. Pia serikali inaendelea kuhamasisha wavuvi wajiunge katika vyama vya ushirika ikiwemo kuanzisha SACCOS ili kuweza kukopesheka kwenye taasisi nyingine za kifedha. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kutoa mafunzo kwa wavuvi wadogo ili waweze kuvua katika bahari kuu. Hadi sasa wawakilishi wa wavuvi 99 kutoka kamati za uvuvi Zanzibar na vikundi vya usimamizi wa uvuvi BMU Tanzania bara wamepatiwa mafunzo hayo, wakiwemo 47 kutoka Zanzibar ikiwemo jimbo la Kojani. Wavuvi hawa baada ya kupatiwa mafunzo hutakiwa kurudi na kufundisha wenzao. Mafunzo haya ni endelevu na katika mwaka wa fedha 2016-2017 imepangiwa wavuvi 50 wapatiwe mafunzo ya namna hiyo. Aidha, wizara kwa kushirikiana na TAMISEMI imekuwa ikitoa mafunzo kwa wavuvi walio katika kamati za uvuvi na BMUs namna ya kudhibiti uvuvi haramu ili kuhakikishia wavuvi wadogo uvuvi endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatekeleza mpango wa kutoa ruzuku kwa wavuvi wadogo unaolenga kuwasaidia kupata zana bora na vifaa vya kuvulia zikiwemo injini za boti wa kuchangia asilimia 40 ya gharama. Katika awamu ya kwanza injini 73 zimenunuliwa na taratibu za kusambaza zinaendelea. Vilevile serikali kupitia miradi na programu mbalimbali imejenga mialo na masoko ya samaki katika ukanda wa Ziwa Victoria 29, Ziwa Tanganyika 4 na Bahari ya Hindi 3. Kuwepo kwa mialo hii kumepunguza upotevu wa samaki baada ya kuvuliwa, hivyo kuongeza thamani na bei ya samaki kwa wavuvi wadogo.
Mheshimiwa Maalim, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nafurahi sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Pamoja na majibu yake mazuri, nafurahi kwa kukubali kwamba kuna mradi unaotoa mafunzo na mitaji kwa wavuvi. Lakini naomba niseme kwamba mradi huu bado katika jimbo langu ambako kuna wavuvi wengi haujafika. Sasa naomba maelezo yake, ni lini mafunzo na mitaji hii itafika katika jimbo langu la Kojani ili kuwafaidisha wavuvi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba katika mipango ambayo imepita jimbo la mheshimiwa halikuwepo katika mpango, lakini katika bajeti inayokuja nitakuhakikishia kwamba wananchi wa jimbo lako vile vile watapata mradi huo.
Mheshimiwa Gibson Ole Maiseyek, mbunge wa Arumeru Magharibi, sasa aulize swali lake.
Kwa nini serikali isifanye jitihada za makusudi za kuwatafutia wafugaji mbegu bora za mifugo za aina mbalimbali na kusambaza kwa wafugaji kwa bei nafuu ili kuondokana na aina ya mifugo ambayo haina tija? Swali hili linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri William Ole Nasha.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Gibson Ole Miseyeki, mbunge wa Arumeru Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inafanya jitihada za makusudi Kuhakikisha wafugaji wanapata mbegu bora za mifugo kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo uhimilishaji kwa kutumia mbegu bora za mifugo zinazozalishwa katika Kituo cha Taifa cha Uhimilishaji cha Usa River NAIC. Katika kipindi cha mwaka 2007 2008 hadi 2015 16, kituo kilizalisha jumla ya dozi 951,789 za mbegu bora za ng'ombe na kusambaza nchini, ambapo jumla ya ng'ombe 871,183 wa maziwa na ng'ombe 80,606 wa nyama walihimilishwa. Aidha, katika jitihada za kuwezesha wafugaji kupata huduma hii kwa urahisi, serikali imeanzisha vituo 6 vya kanda vilivyopo Kibaha, Pwani, Lindi, Kizota, Dodoma, Uyole Mbeya, kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya mifugo cha Mwanza na Mpanda Katavi. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa kituo kingine cha taifa cha uhimilishaji cha Sao Hill kilichopo kwenye shamba la kuzalisha mitambo la Sao Hill Mafinga Iringa kwa lengo la kusambaza huduma hii ya uhimilishaji katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Spika, pia serikali inazalisha na kuwasambazia wafugaji mifugo bora, majike na madume kwa bei ya ruzuku kutoka katika mashamba yake. Mashamba haya yanazalisha mitamba ya ng'ombe wa maziwa, mitamba na madume ya ng'ombe wa nyama, mbuzi na maziwa, wa maziwa na nyama, kondoo na nguruwe. Kwa mfano, mtamba wa ng'ombe wa maziwa unauzwa kati ya shilingi 800,000 na shilingi na milioni 1 ikilinganishwa na bei ya soko iliyopo ya kati ya shilingi milioni 1 na 200,000 na milioni 2 na 300,000. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2009 2010 hadi 2015 16 jumla ya mitamba 4520 ilizalishwa na kusambazwa katika mikoa yote nchini. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuona fursa ya kibiashara katika kuzalisha mbegu bora za mifugo ili kukidhi mahitaji. Aidha, na washauri waheshimiwa wabunge waendelee kuhamasisha wafugaji wakiwemo wa jimbo la Arumeru Magharibi kutumia huduma za kuboresha mifugo zinazopatikana kwenye vituo vyetu ili kujipatia mifugo yenye tija.
Mheshimiwa Meiseyek, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi yetu tukizungumzia haswa mifugo, ng'ombe hawa wanyama ni aina ile ambayo inachukua muda mrefu sana kumtunza ng'ombe kufika angalau kilo 100. Unaweza kuchukua karibu ya miaka 4 mpaka 5 ng'ombe kufikisha kilo 100. Sioni commitment ya serikali hapa, haswa kulinganisha kwa hii bei ambayo wameitaja hapa shilingi 800,000 kwa milioni 1 kwa mtamba. Hii bei ni kubwa sana na sidhani kama, Mheshimiwa Spika, labda ni declare interest, mimi ni mfugaji na ni mkulima pia. Hii bei ya shilingi 800,000 na milioni 1 ndio bei iliyoko sokoni. Sasa kuambiwa kwamba hii ndio bei yenye ruzuku, sitaki kubaliana na hili. Sasa nione commitment ya serikali, naomba kupata commitment ya serikali katika kubadilisha haswa aina ya mifugo tulionayo. Ni lini serikali itakuja na bei ambayo ni affordable kwa wakulima wetu ili tuweze kubadilisha mbegu hizi za hawa ng'ombe ambao wanachukua muda mrefu kuongeza uzito. Lakini pia mwenyekiti, swali langu la pili ni bei. Tanzania ndio nchi pekee duniani ambayo maziwa ni rahisi kuliko maji ya kunywa. Ni lini serikali itakuja na bei elekezi ya lita moja ya maziwa ya ng'ombe ili iweze kuwa na tija kwa wafugaji ambao wanahangaika sana na mifugo lakini hawapati chochote kutokana na nguvu kazi yao hiyo, na pengine inaweza ikawahamasisha vijana zaidi kushiriki kwenye mifugo, yaani ufugaji. Ni lini serikali itakuja na bei elekezi ya lita moja ya maziwa fresh ya ng'ombe ili wakulima wetu waweze kupata tija? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Gibson Miseke kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa bei ya sasa ya mitamba inaonekana kwamba iko juu, lakini kama nilivyosema Mheshimiwa Naibu Spika, ukilinganisha na bei iliyoko kwenye soko bado kuna ruzuku. Kama nilivyosema, tofauti inafikia Kwenye mitamba yenye ruzuku ya serikali ni kati ya shilingi 800,000 na milioni 1,200,000, wakati kwenye soko inafikia mpaka milioni, ni kati ya milioni 1,200,000 hadi milioni 2,300,000. Kuna tofauti hapo, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha kwamba bei hii inashuka ili wafugaji wengi waweze kumudu. Lakini vile vile tunamshauri Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge wengine tujaribu kutumia huduma za uhimilishaji kwa sababu zinakuwa bei yake ni afadhali zaidi. Kuhusu bei elekezi, Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya maziwa kama bidhaa nyingi nchini kwetu zinaamuliwa na kanuni za soko. Tunachoweza kusema ni vigumu kuweka bei elekezi, lakini tunachofanya kama serikali ni kujaribu kuweka mazingira mazuri ya uchakataji wa maziwa, kujenga viwanda ili bidhaa za maziwa ziweze kupata bei.